Najibu swali mlilouliza ndugu Ndugai ameomba radhi, amefanya nini? Mi nafikiri aliibua mjadala usio na tija kwa chama chake, hasa mwenyekiti wake ambaye ana kura ya turufu katika kuamua ni nani agombee, na anaweza vile vile akakufukuza chama. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi namhurumia kwa sababu alieleza vizuri nafikiri msomi Peter Madeleka kwamba alipozungumza alikuwa anazungumza sio sijui alikosea nini maskini. Mimi sidhani kama alikosea kichochote, alikuwa anazungumza kwenye mahali tofauti na kwamba alikuwa anazungumza kama spika, akatoa yaliyo moyoni mwake kuhusu tunatoza tozo lakini tena tunakopa, sasa tunaweza kujiweka rehani, na mjadala wenyewe akauibua. Sasa sioni kama ilikuwa ni kosa, lakini sasa kwa sababu mfumo wa chama chake, achilia mbali kwamba katiba yenyewe hairuhusu mgombea huru, kwa hiyo huko chini ya mfumo ambao huwezi kuwa mbunge mpaka au wewe uwe spika wa chama tawala ambaye unaweza kuwaruhusu watu ambao hawana chama wawe bungeni. Lakini kama ni chama tawala kimekufukuza sasa utalindwa na nani? Kwa hiyo mimi namhurumia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni haki jamani, acha baba wa watu aombe radhi jamani, yani kwa sababu lakini katika kuomba radhi mimi nafurahi kwamba akurudi nyuma juu ya hoja yenyewe ya uchumi alivyoieleza Profesa Kayoza kwamba hoja yenyewe tumeiacha, tunazungumza haya mambo ya siasa. Kwa hiyo sawa, tuendelee, lakini kitu muhimu ni kwamba ndani ya CCM na mimi nachomekea, hebu jaribu kutenganisha hizo kofia jamani, Manake ukitenganisha inaweza kasaidia wengi, sio Ndugai tu. Maana huko mbele na waona wengine humu hata kwenye mijadala humu na wanaweza wakalipa kama hii kofia hazijatenganishwa. Natumaini tutaanza mjadala wenyewe juu ya hoja ya Ndugai uchumi kwamba tunakopa lakini tunajenga madarasa badala ya kuajiri walimu, badala ya kuongeza vifaa vya kufundishia watu wasome hata wakati COVID wakiwa nyumbani. Hatuzungumzi juu ya kuongeza mishahara kusudi walimu wafundishe badala ya kungojea kufanya tuition. Tunaongeza majengo tu. Sasa majengo haiwezi kuwa ndio elimu. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri mjadala tu, nashukuru, nitashukuru kama nyie mkiweka mjadala wenyewe juu ya hoja ya ndugu Ndugai hii ya kisiasa kwamba amekosa asamehewe. Mimi naomba asamehewe tu kwa sababu hoja aliyoibua ni genuine, ni ya ukweli, yani kwamba hiyo tunaweza tukajisikia tumepiwa tumejiuza au tumeuzwa, wakati hata na hiyo hela yenyewe tumeitumbukiza kwenye vitu badala ya watu, kwa mfano kuongeza mishahara, kuajiri walimu, kwa sababu hata chini ya mti watu wanaweza kama wanamotisha, wana mishahara, wanaongezwa walimu, wanaweza kafundisha, sio lazima wakafundisha mbalimbali na kila mmoja, kwa sababu hoja si ni kwamba bwana madarasa kuzuia watu wasijazane kwenye darasa moja, kwa hiyo kuleta corona. Lakini kama hata wakisoma chini ya miti, kama umewamotisha, kama umeongeza mishahara, kama umeongeza walimu, hiyo hela kwa nini? Nani aliwaambia kwamba lazima itumike kwenye kujenga jenga majengo majengo tu? Asanteni sana.
Taarifa yangu kwa Mheshimiwa Lwaitama ni kwamba nilikuwa nataka kutofautisha ujenzi wa nchi ni structure au ni system, ni miundo, yani ni ile tuseme anaongeaje kuhusu ujenzi wa nchi ni nini?
Huo mjadala wa siku nyingine, lakini kwa sasa hivi huyu Ndugai ni haki yake aombe radhi, kwa sababu kofia mbili hizi za rais na mwenyekiti wa chama zinahatarisha kitumbua chake. Kwa hiyo lakini hoja aliyojenga bwana, tunaweza kazungumza kama tuongeze madarasa sawa, kama mimi ukiniuliza mimi naye huku vijijini napoona walimu wanaishi maisha ya shida, mishahara ya chini. Ndio maana hata juzi nilisikia waziri anazuia hata tuition kwa sababu walimu wenyewe mishahara ya chini, wanatengeneza njia za kujiongezea kipato. Kwa hiyo ungeweza ukaongezea ukatumia hela hiyo hiyo ya COVID badala ya kujenga darasa, walimu wakatumia madarasa yale yale, lakini walimu walio na motisha, walimu walioongezewa mishahara, walioongezewa idadi, kwa sababu wanafunzi wengi ambao mimi nimewafundisha Kiingereza nini wako mtaani tu hawajaajiriwa tu, ndio wao wanatengeneza hata hayo madarasa ya tuition. Kwa hiyo ninachosema huo ni mjadala wa siku nyingine, lakini mimi nafikiri huyu ndugu Ndugai, jamani, acha tu aombe radhi, kwa sababu hizo kofia mbili bwana zingeweza kumuondolea maslahi yake binafsi.
Ipo clip ya dakika 1 na sekunde 40 na alianza kabisa kuwasisitizia watu ambao walikuwa wanazungumza mbele yao kwamba nyinyi ni wasomi. Mama juzi ameenda kukopa 1.3 trillion, lakini wakati huo huo tuna majengo ya shule, ya hospitali ambayo yanajengwa kwa tozo. Na akakosoa kabisa na ukiangalia hiyo clip utaona kabisa ile nani body language kwamba alikuwa na hasira sana, yani anakosoa kabisa. Na naona hapo anauliza is it healthy kwamba tunakopa 70 trillion, imagine, yani kwamba kwa nini tusifanye toza? Na amesema kabisa hapo, kama mmemsikiliza, kwamba kila mwaka tunalipa trilioni 10, alafu mzungu anachukua kidogo anaturudishia sisi, alafu tunapiga makofi. Kwa hiyo yani hiyo ni point blank, yani kwamba hakuna kwamba speaker asimumunye maneno, ni hicho ndio alichokisema na sisi umma tumeuelewa hicho alichokisema. Kwa hiyo kusema kwamba sijui mitandao watu wanabadilisha maneno, wanamtengenezea clips, hicho kitu hakipo, sawa. Na ukiangalia katika sasa speech yake ya leo kwamba mimi nadhani speech hii labda ingefaa sana katika jamii ambayo watu ambao hawajaelimika, yani nazungumzia labda miaka ya 60 huko ambapo tulikuwa na watu wachache sana walioenda shule. Kwanza amejaribu sana kucheza na audience, yani kwamba amekuwa very sympathetic alafu apologetic na vile vile akafanya patronization, nikiwa na maana ameanza kwanza, mimi nilikuwa naumwa na nini na nini, alafu mambo mengine yote aliongea tumeona kabisa kwamba nisameheni, nimefanya hiki lakini nisameheni. Lakini vile vile naona kuna patronization kwa sababu katika speech yake wakati anaongea na wale watu ile ya kwanza alisema kwamba rais amekopa hizi pesa, lakini tuna majengo ambayo yanaendeshwa na tozo. Je, kuna haja ya kukopa? Lakini leo tena amezungumza kwamba huo mkopo ambao umechukuliwa na rais kwamba umeweza kujenga sijui shule sijui mabati na vitu kama hivyo katika wilaya yake au jimbo lake. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni patronization ameifanya. Lakini tu kwa kumalizia ni kwamba na mimi nakubaliana na wazungumzaji waliopita, kama nilivyosema nilikuwa na mengi lakini ameshazungumzwa, kwamba ameomba, yani ameomba msamaha wa nini? Kwa sababu mtu kwanza ukiwa unaomba msamaha kwanza unakubali nani accountability, sawa? Kwamba jamani nimekosea, yani unakubali kuwajibika kwa makosa ambayo ameyafanya. Lakini yeye kwanza amekataa kwenye hii speech amekataa kwamba watu wamenipandikizia maneno, watu wamekunielewa vibaya, alafu tena unakuja kuomba msamaha. Na ukiangalia katika upande wa pili, yeye alitoa maoni yake kama mtu binafsi yameruhusiwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 18. Sasa kama yale ilikuwa maoni yake binafsi kwa namna ambavyo anaona kitu au hali inaendelea, ana apologize ili iweje? Kwa hiyo mimi sielewi hii speech leo ilikuwa ya nini yani. Naona kama haina mantiki. Na huo msamaha naomba hauna maana, kwa sababu ukiangalia katika mitazamo yote miwili, kwanza alikuwa na uhuru wa kutoa maoni, hakutakiwa kutoa msamaha, amini kuomba msamaha.